Hata huyo mtu aliyetamani aweze kununua kwa bilioni 2.3 alikuwa anataka kuweka visima vya mafuta ili eneo achimbe visima, achimbe visima, au anaweka mafuta. Alitaka kulitumia kwa namna hiyo, lakini nilisema hapana. Tena wakati anataka kulitumia kwa namna hiyo, nilikuwa nimekwisha kulitoa kwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nikaenda kule Mbeya. Nilipofika kule nikapokea uponyaji.
Amen.
Nilipopokea uponyaji niliona kwamba kwa kweli hapana, mimi nitoe eneo langu kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Kwa sababu hata hiyo misikiti yote na makanisa yalikuwa ni maeneo ya watu, au mabarabara yote hayo yamepita katika maeneo ya watu na tunayapita sasa sisi. Sasa hatuwezi kusema kwamba mimi siwezi kutoa eneo langu, au watu walitoa, misikiti ikajengwa, makanisa yakajengwa, mabarabara yakajengwa.
Amen.
Mimi nikaona kwamba hapana, la kwangu natoa kwa ajili ya Mungu, kwa sababu ni mali yangu, sijaiba, nimenunua kwa fedha yangu mwenyewe, ambapo nilikuwa ni mfanyakazi. Naona. Kwa hiyo nilishirikisha familia yangu kwamba mimi nataka kutoa kwa ajili ya Mungu sehemu ile ambayo ndio nimepona, kwa sababu nyewe wenyewe mmesaidika kwa mimi kupona.
Amen. Mtu wa Mungu, mimi katika wahubiri maarufu lakini wanaoweza kuwa maskini wa kutupwa, mimi nimo. Mimi kwenye maisha yangu kunikuta na 100,000 200,000 ni moja ya utajiri wa juu sana. Hii ni kwa sababu ya aina yangu ya maisha. Sioni sababu ya kula sadaka ya mtu ambaye sijakuwa faida kwake katika hali mnazoita za kimwili na kiroho. Mimi naamini Mungu anayebariki kwanza ndipo mtu atoe, sio mtu atoe kwanza ndipo abarikiwe. Daudi anasema katika vilivyo vyako tumekutolea. Musa katika sheria zake anasema ni Mungu atakayewapa nguvu za kupata utajiri. Mkishapata utajiri ndipo msimsahau Bwana Mungu wenu. Mimi nimechukua aina hiyo. Zaidi ya hayo, hata watu wakitoa vitu vyao huwa napenda vitu hivyo vitumike kwa faida ya wote. Ni kwa sababu hiyo mimi niseme kwenye umaarufu wote unaonijua wewe, sioni kama kuna watu wanafika 5, 10 wanaweza akawa wanatoa fungu la 10 kila mwezi kwa uaminifu. Sidhani kwa watu wote unaonijua nao wewe. Kwa zaidi ya miaka yote niliyochunga, sidhani kama kuna mahala umewahi tangazwa mchango kwa ajili yangu, mchango wa kuchangia, tumchangie mchungaji. Sidhani miaka yote ambayo nimeongoza kanisa. Kuna mahala nilikuwa nanunua gari, nina budget ya kununua gari. Wapo ndio waliokuja kujitokeza kwa mchungaji, nataka sana sisi tuhusike kwenye hiyo gari ili liwe na ubora tofauti na huu uliotaka kununua. Imewahi hiyo karibu mara mbili, lakini mchango ule wa kuchangisha watu kimsingi si dhambi, sijakwambia ni dhambi, sijakwambia dhambi, lakini mimi naona kuna haja zaidi watu wangenufaika sana ndipo waje watoe. Sio kwamba hawajanufaika, wamenufaika, lakini anyway, nikujulishe tu, sikatai hivi vitu kwa sababu ni mtu fulani mwenye uwezo mkubwa. Naona kwenye maeneo mengi kuna watu wanapokukaribia wanajua kwa huyu kuna hela nyingi, utaniua bure, mtu wa Mungu, utaniua bure. Mimi maisha yangu ni ya shida zaidi sana. Mke wangu anauza tu mafuta pale Isyesye Mbeya, pengine ndio uhakika wetu wa kula. Ndio wako waumini wanaojitoa, ingawa ni mara chache sana. Mara nyingi huwa nasafiri kwa shida, nakula kwa shida, nalala kwa shida. Katika mengi uonayo nimefanikisha. Kulikuwepo wakati watu walikuwa wanajitoa hata wa nje ya nchi, wanatoa sadaka zao 500,000 hizi, 1,000,000, 200,000. Lakini baada ya mimi kuingia kwenye msukosuko nilionao, nikawa na msaada kidogo kwao. Wengi walianza kutafuta misaada kwa wahubiri wengine, na mimi niliona ni jambo la heri. Kwa hiyo hiki kisa unachokisikia na ukitazama hapa Kisije kikakupa tafsiri ya kwamba Mbarikiwa ni jitu fulani ina mali nyingi sana, ndio maana alioni maana ya hivi. Pokea moyo wangu, pokea kila ambacho naona sababu hiyo humo ndani. Sikiliza kwa ufupi yanayoendelea. Maswali mengine utayajibu kwa kadri Mungu atakavyotupa neema. Amen. Niko Dar es Salaam na jambo kubwa ambalo ningetaka ni yeyote unayetaka kuniuliza chochote unakaribishwa. Ifahamike maisha ambayo naamini Mungu kaniacha hai kwayo, kaniacha ili niwe baraka kwa watu wote wapendao haki, watendao mema. Niweke tahadhari na angalizo namna ya kuniona. Wale ambao utambulisho wao hauna mashaka hata kidogo, kiwemo pengine kama ni mwandishi wa habari nataka kuniuliza swali lolote la jambo la haki, bila shaka majibu yake naweza kuwa nayo, huyo unaweza usipate shida. Lakini wale wanaopenda utambulisho wake ni wa mashaka, yani haijulikani vizuri, nimetoka sehemu fulani, mimi ni mwenyekiti, mimi ni nani, mimi ni mchungaji, mimi ni nani, utambulisho ueleweke vizuri. Kiukweli si rahisi kivile kuonana na kuongea na mimi private. After all, kwa wale wanaosema sisi tunapenda roho ya Mungu iliyo ndani yako, tunataka kujifunza mambo kutoka kwako, huwa najuaga wanaoweza kujifunza jambo, wanaweza kujifunza jambo ni wale wanaoweza kuja mahali ninapofundisha, mahali unapohubiri, kwa sababu Yesu hakuwahi kuwa na mazungumzo ya private na mtu tu peke yake, wako ndani wana jambo la asili. Popote alipo, aidha wanafunzi wake wako hapo. Mara nyingi wanaopenda mazungumzo ya asili na mhubiri ni wa jinsia tofauti. Kama mhubiri ni wa kike, wa jinsia ya kiume hupenda mazungumzo tofauti na mhubiri. Kama ni mhubiri ni wa kiume, wa jinsia ya kike. Ama mbili, wale wanaotaka kumpiga kitu fulani mhubiri. Na ndio maana sehemu kubwa ya wahubiri wenye ushauri wa mtu mmoja mmoja binafsi, unaweza ukashangaa ndoa zao si stable, ushuhuda wao si stable, kwa sababu mnakuwa mmeanza kitu kipya ambacho si Injili. Yesu hana asiri. Wewe kama unataka kuponya roho yake, imeandikwa, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Hivyo wewe ambaye unajua tu kabisa, Mbarikiwa mchungaji, mimi nataka moyo ulio nao, nataka nahisi kuna majibu ya Mungu kutoka kwako, basi ni vizuri sana, hata kama sikujui, lakini ukihudhuria mahali ninapofanya ibada, kwa mfano kwa hapa Dar es Salaam, nadhani hasa kuanzia Ijumaa jioni, Jumamosi, Jumapili, hapa Geza Juu nitafanya ibada na nitapenda mtu atakaye kuja, aidha umejikana. Bila shaka ukiangalia mazingira yenyewe yalivyo hapa, kanisa ni watu tu tumejikana tu, ni mahali fulani tumejikana. Ujage mtu ambaye aidha unafunga siku zote hizo, ama hata kama unafanya ibada unaenda kutafuta mali chakula hapo barabarani Geza Juu. Lakini kwa habari ya kwamba tunakuwa na mazungumzo ya private, hapana. Sasa mazungumzo, fafanuzi zaidi hizo nitazitoa na hasa nitakapoweka namba ya simu. Nimesimama na huyo mama hapa, nataka nifafanue jambo ya kwamba mpo watu ambao mnaishi mnaweza mkanishawishi kwa mchungaji, sisi tuna eneo, mchungaji, sisi tuna pesa, njoo huku, njoo ulione huku. Ningependa sana ujue mimi kwanza nina shida na moyo wako, ubadilike uwe mwema. Hauwezi ukanishawishi mimi kwa cheo wala kwa fedha. Hapa nilipo, ili eneo sijui utaliona kwa kiasi gani, lakini we jua tu kote unakojaribu kuona halijafika mwisho lote ili eneo. Ukiangalia mbele kabisa pale ni bahari. Hili eneo huyu mama alilitoa kwa ajili ya neno la Mungu ili pafanyike kuwa makao ya Mungu hapa.
Alisubmit hati zote kwangu. Ado Novemba, mwanasheria wanaita wakili msomi na mwimbaji na mchungaji, alishughulikia zile hati kujaribu kubadilisha majina zilizokuwa na sahihi ya huyu mama, ya watoto wake, ya mume wake, wakisema kweli wote tumeridhia. Na ile eneo walishawahi kuwapa watu wengine, acha nisiwataje wale watu walipowapa tu haraka sana wakianza kutafuta kuliuza, wakaona makusudi sio hayo, ni kama tunawapa matapeli. Wakaweka vizuri kwamba hapana, kabla hatujamaliza kabisa hata makabidhiano tayari mmeshaanza kupanga kuliuza, inawezekana halitatumika kwa ajili ya neno la Mungu. Mimi walifika kwenye hatua hizo zote. Ado Novemba alihusika kwenye jambo hilo, lakini nasikitika kumwambia Ado Novemba kwamba sikuendelea na process kutoka pale uliposaini nyaraka, mamia na makumi ya nyaraka kwa kazi ngumu kama ile. Kwa nini? Wakati ule ule ambapo huyu mama alijitolea kitu cha aina hiyo, ndio wakati ambao nilianza kuingia kwenye misukosuko ambayo ilianza kuonyesha ni kama sitakuwa hai, sitakuwa salama, na ikapelekea kuuawa kwa mwanangu wa pekee. Kwa nilipojua sitakuwa salama, nikajua ili eneo nikilichukua linaweza likaja kutumika na watu wengine kwa makusudi mengine, kwa sababu mimi sitakuwa salama. Lakini wakati huo huo pia usalama wangu ilikuwa ni nguvu nyingi sana za huyu mwanamke na kuwa salama sana, na kwa sababu mimi nayumba, nikawa naona na yeye mwenyewe pia hayuko salama. Nikasema yeye akiondoka, hawa wanaoweza kubaki, watoto wake hawana tatizo, lakini wanaweza wakazongwa na jamii, ikaanza kuonekana mimi nilipola, nilihodhi eneo la mama yao, nilimdanganya akiwa hai. Na mimi ningependa ushuhuda wangu usiwe na ukakasi wa aina yoyote. Yaani afadhali nipoteze chochote cha maisha haya, lakini sio na ukakasi wa aina yoyote. Mtu asipate sababu yoyote ya kutukana uchaji wangu. Ni kwa sababu hiyo niliamua kuto kushughulika na vielelezo vile. Nikasema kama Mungu atakuja kurudisha mabawa na mikono, kwa sababu kwa sasa, kwa kuwa alikata mikono yangu kwa kuruhusu mwanangu aondoke, kwa kuwa mimi ninachojua kwamba imeandikwa, si watunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiamini. Ikiwa nimeshindwa kulinda uhai wa mtoto wangu, huwa sioni mandate, sioni yani uhuru ule wa kusema naweza nikaponya maisha ya watu kiasi kwamba eneo lote hili pakajaa watu. Nataka pengine kama Mungu ataniacha, atanipa jibu juu ya uhai wa mwanangu, atanipa jibu ambalo nitakuja kutoka nalo, na baada ya hapo naamini nitakapokuwepo patakuwa ni ulipo mzoga tai watakusanyika hapo. Lakini kama sivyo, sikutaka ukakasi wa kwamba pengine mama huyu hayupo, watoto pengine wanaweza wakakabiliwa na ushawishi na msukumo fulani na watu wengine kwamba yani huyu mchungaji alimlaghai mama yenu akatoa ile eneo, kwa hiyo tafuteni njia zozote tuanze mizozo ya aina yote. Watoto wake wanyenyekevu sana, na kwa vyovyote vile ili tunaliweka katika mengineyo. Mimi wanasemaga mwanadamu chochote chaweza kufanyika. Kwa hiyo katika mengineyo unakuwa na laina hiyo. Mimi nimesema akiwepo mama huyu nikiwa hai, hayupo, ikatokea wakati Mungu anaona sasa naweza kufanya jambo kwa ajili ya ufalme wake, akarudisha hata sehemu ya mikono yangu aliyoikata, sehemu ya miguu yangu kwa kifo, kwa kuruhusu kuuawa kwa mwanangu. Naamini mutaliona, nitalitumia kwa njia hiyo. Hapo nitakubali kumalizia process zilizokuwepo ambazo zingebadilisha jina na utaratibu wa kila kitu. Na ukitaka kujua hayo, eneo lote hili mpaka usiko kuona mwisho kule, usiko kuona kule kuna madarasa ya shule, tungeweza kuweka mradi. Sitaenda kwa sababu na sababu, mpaka kule usiko kuona lilikuwa tutumie kwa ajili ya kanisa kuu. Ni zaidi ya kuiuza zaidi ya bilioni 2 kwenda juu. Kuna kipande kuanzia kwenye banda hili unaloona kwa chini kidogo kwenda kule chini, alitoa liwe kama mali yangu mimi tu.
Lakini mimi vyote viwili nimesema hapana. Bila shaka kuna mtu naweza nikamtaja hapa na nahisi namtaja kwa namna nzuri. Tuliwahi kuja hata na kijana anaitwa Emmanuel Mgaya Masanja, aliangalia lile eneo wakati ule mwanzoni, lakini baadaye mimi naona hapana, kama Mungu atafanya jambo juu yangu, basi nahisi litatumika kwa huo utukufu mwingi wa Mungu, lakini la sivyo nitabaki hivi wa kawaida hivi. Nimeona ngoja nisaidie watu wawili watatu kwenye maeneo ambayo yanaendana na udhaifu na ukawaida huu nilionao, ambayo hayataniletea ukakasi hapo baadaye. Ukumbuke, note this, ili eneo bado lipo kwa ajili ya Mungu, litatumika kwa utukufu wa Mungu. In case Mungu ameruhusu nguvu nyingi juu yangu, sidhani kama pana jambo kubwa la kufanya. Zile nyaraka kwa sehemu kubwa nilijua nimezileta hapa, kumbe bado zimebaki nazo, yaani ni kuzibadilisha tu kwa sababu zilipitia michakato yote, lakini la sivyo ni vitu ambavyo ni furaha yangu kama mioyo ya watu itapona. Mimi sijahusika kwenye namna inayoonekana mailaghai moyo wa mtu wa maisha ya mtu. Sasa niko na wewe mama, nimetaka ikiwezekana na yeye aweze kuwashuhudia jambo lolote, ujifunze jambo. Karibu, zungumza chochote.
Asante baba.
Naam.
Mimi ni mama ambaye moyo wangu ulikuwa unampenda Mungu tangu zamani.
Naam.
Na nilitaka kila kitu changu kitumike katika Mungu.
Amen.
Yaani hiyo ndio iliyokuwa furaha yangu mimi.
Amen.
Kama vile mtu anavyoweza kwenda kulewa pombe au kwenda densini, mi furaha yangu ilikuwa kwamba kitu changu kitumike katika Mungu. Na kwa sababu hiyo nilitamani na nikatoa nadhiri kwa Mungu mimi binafsi kwamba mimi sina nguvu, lakini natamani yeyote atakayetokea akawa na nguvu, hili eneo likaweza kutumika katika Mungu, nitashukuru sana.
Amen.
Walipita wengi sana, nilikuwa nasoma yale magazeti ya Kenneth Hagin, nikawa natamani kabisa zile huduma za kiungu. Nikasema eneo hili likitumika katika Mungu nitafurahi. Mimi hiyo ndio furaha yangu, mimi hiyo ndio ulevi wangu. Na ilipotokea nimeugua sana, nikamwona baba mtandaoni akikaribisha watu kule Mbeya kwenye semina ya kuvikwa mwili usioweza kuharibiwa na magonjwa kirahisi.
Amen.
Na maneno aliyoyasoma hanijui, simjui. Maneno aliyoyasoma wakati nasoma ile clip ni maneno ambayo kabla sijaugua nilioteshwaga ndoto, nikaambiwa maneno yale yale. Nikasema mbona huyu anazungumza vitu ambavyo kabla sijaugua nilioteshwaga ndoto kwamba hayo maneno anayoyazungumza ndio, na mpaka nimefikia nimeugua, nimekuwa taabani kiasi hiki. Yamkini huenda ikawa hiyo semina Mungu amekusudia kwamba niende kule Mbeya ndiko uponyaji wangu utakapokuwa. Na nilihakikisha, nilikuwa siwezi kabisa. Kwanza sikuwa na hela, nimeshamaliza hela zote kwa manabii, kwa mitume huko, kwa watu mbalimbali ambao unajua mtu unapoumwa hata ukiambiwa mganga huyu ni mganga, utakwenda tu kwa sababu ya yale maumivu ulionayo.
Naam.
Na mimi mpaka nafikia hatua hiyo nilikuwa siwezi kutembea kabisa.
Naam.
Ninajikojolea.
Naam.
Yaani siwezi kutembea peke yangu. Hata ndugu zangu ilibidi wanitafutie mtu wa kuweza kwenda naye. Kwa hiyo walinitafutia mtu, tafuta mtu tutamlipa fedha. Na ndugu yangu wa babangu mdogo alilipa fedha kwa nauli yangu pamoja na ya huyo mtu aliyenipeleka Mbeya, kwenda na kurudi. Kwa hiyo nikaenda kule Mbeya, nilipofika kule nikapokea uponyaji.
Amen.
Nilipopokea uponyaji niliona kwamba kwa kweli hapana, mimi nitoe eneo langu kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Kwa sababu hata hiyo misikiti yote na makanisa yalikuwa ni maeneo ya watu, au mabarabara yote hayo yamepita katika maeneo ya watu, na tunayapita sasa sisi. Sasa hatuwezi kusema kwamba mimi siwezi kutoa eneo langu. Hao watu walitoa, misikiti ikajengwa, makanisa yakajengwa, mabarabara yakajengwa.
Amen.
Mimi nikaona kwamba hapana, la kwangu natoa kwa ajili ya Mungu, kwa sababu ni mali yangu, sijaiba, Nimenunua kwa fedha yangu mwenyewe ambapo nilikuwa ni mfanyakazi. Naona. Kwa hiyo nilishirikisha familia yangu kwamba mimi nataka kutoa kwa ajili ya Mungu sehemu ile ambayo ndio nimepona, kwa sababu nyewe wenyewe mmesaidika kwa mimi kupona.
Amen. Amen.
Unaona, mume wangu alikuwa akirudi hata saa 6 za usiku anakuta aliko niacha kitandani ni hapo hapo, aanze kupika uji aninyweshe kama mtoto mdogo. Kwa hiyo ilikuwa ni mateso tu kwa familia kwa kweli. Kwa kweli hiyo hali ilinisababisha lile kusudi nililokuwa nalo hata kabla sijaugua.
Naam.
Nikasema huyu mtu anafaa, kwa sababu katikati hapo walipita wengine wakataka kuliuza, wengine wakataka kuliuza liwe waweke misikiti. Nikasema Mungu, sasa azana itakapokuwa inapigwa hapo utajua wewe.
Naam, naam.
Kwa sababu uliruhusuje mimi nikiwa na imani hii kuruhusu mtu mwingine aje wa imani tofauti afanye hivi, au kumpa yule mtu afanyie kazi ya Mungu, yeye aanze kuuza. Watu wengi wanalitamani sana walinunue, watu wengi wanalitamani. Hata huyo mtu aliyetamani aweze kununua kwa bilioni 2.3 alikuwa anataka kuweka visima vya mafuta ili eneo achimbe visima, achimbe visima, au anaweka mafuta. Alitaka kulitumia kwa namna hiyo, lakini nilisema hapana. Tena wakati anataka kulitumia kwa namna hiyo, nilikuwa nimekwisha kulitoa kwa mtumishi wa Mungu. Nilikuwa nimeshalitoa, lakini sikuvutiwa na pesa, kwa sababu pesa zilikuwepo hazikuweza kunisaidia chochote. Na mali hii ilikuwepo haikuweza kuniokoa, haikuweza kuniponya magonjwa, haikuweza kunisaidia chochote. Nimetoa kwa hiari yangu mwenyewe na nisingependa kuingiliwa. Ni mali yangu, nilinunua kwa fedha yangu mwenyewe.
Na sasa pengine una maneno mengi yenye baraka sana, pengine mchungaji naye Mbarikiwa ndio huyu naye anasema amepokea, umelitoa kwa moyo, na yeye anasema kwa kuwa lipo kwa ajili ya neno la Mungu, na yeye ana nguvu chache. Kama Mungu atampa nguvu hiyo huko mbele, ukawa hai, yuko hai, halijatumika kwa matumizi mengine yoyote, ndipo anaweza likawa rasmi. Lakini kwa sasa anaona hapana, hebu nisie nikalichukua na mimi pengine mimi nikaondolewa duniani kwa sababu ya hatari nilizo nazo, alafu wanaokuja nyuma wakatumia tu zile nyaraka wakaitumia vibaya, au wewe ukaondoka ikaanza kuonekana mchungaji alimdanganya yule mama, alikuwa mtu mzima sana, alimlaghai. Sasa mchungaji naye Mbarikiwa ndo mimi niko hapa nachukua hatua kama hizi. Wewe kwa ufahamu wako, najua hii ni swali ambayo ni tit for tat, pengine linaweza likawa majibu yake yasinyoke sana, lakini hebu sema chochote ambacho unaona unapokeaje hii?
Mimi ni mtu ambaye nimemhakiki kwa sababu baada ya kuwa nataka kutapeliwa na watu wengi, ni mtu ambaye nimemhakiki kwa sababu tangu tumeandikishana hajagusia chochote, na zaidi ya yote huwa anazungumza kwamba lile eneo kama sipo linarudi kwa mwenyewe, kwa huyo mama na watoto wake.
Amen, amen.
Huwa anasema mara nyingi.
Amen, amen.
Kwa hiyo nimemhakiki kwamba sio mtu wa tamaa ambaye ataweza kutumia vitu kwa faida yake mwenyewe. Nimemhakikisha mimi mwenyewe binafsi nimemhakikisha. Hata watoto wangu wanasema kwamba wamemhakikisha kwa sababu sio mtu wa tamaa. Ingekuwa ni mtu wa tamaa angeshabadilisha hata zile document. Na hata huwa analiambia kanisa kabisa kwamba mimi wakati wote kama sipo alinipa mimi, hakulipa kikosi kazi. Kwa hiyo kama mimi sipo vile vitu vinarudi kwa yule mama na hajabadilisha chochote mpaka sasa.
Amen.
Kuonyesha kabisa kwamba ni mtu wa haki.
Amen.
Ingekuwa tapeli angeshabadilisha aweze kuwapa watu tu wengine ambao hata kama hayupo watalitumia vibaya, lakini haijawa mpaka sasa.
Amen.
Haijawa mpaka sasa.
Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana.
Amen.
Bila shaka naamini umejifunza jambo. Na najua wanadamu wengi mtakuwa na maswali mengi. Itakuwaje? Anyway, siku nyingine sasa mkiibua maswali kutokea na jambo hili, pengine nitakuja kueleza kwa utulivu kabisa, lakini naamini tulikuja bila kitu, wala hatukuja duniani kutafuta vitu.
Ni kweli.
Tulikuja duniani tutafute mioyo ya watu ama kuweka watu katika namna ambayo hawataumizana bali watafaidiana. Tukishindwa hilo, mimi binafsi naona hakuna sababu ya kuonekana tumemiliki vitu. Huko ni kupoteza focus tuliojia duniani. Tukikosa kushindwa kuwasaidia watu, mimi binafsi sioni sababu ya Kwamba tufakamie vitu. Nitakuja kujibu kwa namna nyingine, kama Mungu atanipa neema hapa, nitakupigia picha za maeneo kadha wa kadha ili uweze kuona, na najua wengi sasa, kwa bahati mbaya hamna cha kufanya, yaani hauna cha kunifanya mimi, hauna cha kumfanya huyu mama, kwamba si pengine umtishe, nipe mimi, sijui Mbarikiwa, mjinga sana wewe. Mungu, kuna mmoja alisema, yani hilo wewe eneo hilo tayari wewe, mi sio huyo, sio huyo, mi sio aina hiyo. Kwa hiyo asante sana, asante sana.
Na tena niongeze kitu kwamba ingekuwa mtu mwingine angeweza kunifukuza hata hapa kwamba wewe si umetoa ondoka, lakini hajanifukuza na familia yangu tuko hapa hapa, tuko mikononi mwake, anatulea mpaka sasa.
Ila jambo la heri sana, la heri ni kwamba huyu mama hakutoa tu ile eneo peke yake, alitoa na nyumba. Ni jambo la ajabu sana, alitoa na nyumba. Ngoja nikuonyeshe hapa, ambayo anaposema sijamfukuza, hii nyumba mimi niliacha yeye na mume wake, ikiwezekana hata kama wawe naitumia tu, lakini hii nyumba kaiacha, analala kwenye chumba kingine kule. Ndo unyenyekevu wanaosema hajanifukuza, lakini hii nyumba kaiacha aitumia, anasema hii nilimpaga baba. Ila mimi binafsi na mimi wanasemaga kwamba hata angetumia hii nyumba na mume wake na familia yake, si tukija tutafute pa kulala, lakini kiujumla ameiacha hii nyumba. Na mimi nishasema kwa kweli, mimi niko duniani ili kuwa baraka, siko duniani ili kuacha mwingine anateseka mimi nipate. Lakini pia naamini katika yale ambayo Mtume na Musa aliagiza katika Kumbukumbu la Torati kwamba mtakapomtolea Mungu vitu vyenu ninyi na watoto wenu, vinaweza vikawasaidia vikawafaidi. Kwa hiyo naamini kwamba hata kama wangetoa wanipe kila kitu, lakini vitu hivi alitakiwa kufaidi yeye na watoto wake pia milele na milele katika miaka ambayo mimi ningefaidi. Hebu ongeza, nilikukatisha, nitaka watu pia waone. Sasa uone mabanda nayo anayolala, ameacha nyumba hii, analala mabanda yale kule. Anasema nayo nashukuru kwa mchungaji kunipa ili niwe na nalala. Bila shaka nitakuonyesha ndani kwa kamera tu ya kawaida, nataka uone majengo pia ya shule. Hebu ongeza lingine ambayo unataka kuliongea.
Mimi nashukuru kwamba amenihifadhi. Yaani ule wema wake umekuwa dhahiri kabisa, kwa sababu kwanza hata vitu vilivyomo yaani matunda yaliyomo humu hajanizuilia aseme ni vya kwake hata siku moja.
Naam, naam, naam,
Ninauza, ninajipatia chochote, nakula.
naam, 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 Naam.
Unaona, kwa sababu unapotoa eneo huwezi ukampa mtu eneo alafu ukasema nyumba ni ya kwangu au mti ni wa kwangu. Hapana. Unapotoa unatoa na vyote vilivyomo. Kwa hiyo mimi ninashukuru kwamba hakuna alichonizuilia chochote mimi na familia yangu. Yaani ameviacha mikononi mwangu, tena mwangu, sio mwa kanisa, mwangu. Hata alipokuwa akija alikuwa anasema hivi vitu ni vya Mama Beda, msichukue machungwa, msifanye nini, nyie fanyeni ibada tu na kuondoka, ili kwamba apate kuuza, apate kujikidhi, apate kupata mahitaji yake.
Na, na, Na,
Na mpaka sasa ndivyo ilivyo. Na mpaka sasa ndivyo ilivyo. Machungwa nipende kugawa mwenyewe, maembe nipende kugawa mwenyewe, lakini vyote viko mikononi mwangu.
Amen.
Vyote viko mikononi mwangu.
Amen. Bila shaka mtu wa Mungu, naamini utakuwa umejifunza jambo. Naamini utakuwa umejifunza jambo. Najua mpo hasa mnaweza wapenda dunia hii. Sasa mkaniona mimi mjinga sana. Ni Mungu amekupa, ni Mungu amenipa, lakini kwani shida iko wapi? Mungu akinipa na mimi nikavitoa. Alimadamu najua aliyenipa amenipa ili nivitumie kwa ajili ya neno la Mungu kwa mapana fulani, na mapana hayo mimi siyaoni. Unaonaje mimi pia nikavitoa vitu hivyo pia viwe baraka kwa watu? Nimevipokea, umepokea, umetoa moyo. Sasa nimekuja hapo, ukiangalia hapo ni madarasa ya shule ambayo tungeweza kuwekeza, lakini nikiangalia mimi nguvu nilio nayo Siwezi kusimamia jambo, nimeshaambia pale mwanzo kwamba kama nimeshindwa kusimamia uhai wa mwanangu, nitawainsure vipi? Yaani nitatoa insurance gani kwa watu wengine kwamba ninachowapa ni salama kwa ajili ya maisha yenu? Kwa hiyo mimi vitu nasema Mungu ametupa kuishi huko mbele, ya mbele hatuyajui, wakati mwingine hayawi wazi sana. Lile itakalowezekana la baraka naamini litafanyika, lakini kama sivyo, mi nadhani tukionekana tukuwahi kumiliki vitu kwa njia ambazo zinaweza zikawa na utata, tunaweza tukawa na ushuhuda imara zaidi kuliko hicho ambacho mnataka pata. Sasa nipate nifanyie nini? Kipo kwa ajili ya Mungu na naiangalia nguvu nilionayo, naona si kivile, hali ya usalama wangu si kivile. Ene Mungu abariki sana. Sijui kama Mbedo na jambo la kusema, malizia. Naamini uliofuatilia wamebarikiwa sana.
Mimi naomba mtu asije akahoji chochote kuhusu hili eneo.
Naam.
Kwa sababu mtu ana haki na kitu chake.
Amen.
Ni kitu ambacho ninakimiliki kisheria, nina haki nacho. Kwa hiyo nisingependa mtu aingilie kwamba kwa nini umempa Mungu. Hapana. Mimi najitambua kwamba mimi ni wa Mungu. Mungu amenisaidia kupitia watu wake.
Amen.
Amenisaidia, nilikuwa siwezi, saizi ningesha kufa. Sasa ningekufa si ningeviacha hapa. Si afadhali hata nikiacha vitumike katika Bwana. Vitumike katika Mungu, ndio furaha yangu. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Amen.
Kumpata mtu ambaye ni sahihi, ambaye hana tamaa ya vitu. Namshukuru Mungu kwa hilo sana sana sana. Sisemi maneno haya ili kwamba kuwafurahisha au nimewekewa maneno mdomoni, hapana. Hata kuna mtu nilikuwa naongea naye juzi, nikamwambia huyu mtu ni mtu wa haki. Ni mtu mwenye haki kabisa. Ingekuwa mwingine ameshabadilisha kila kitu na kuuza. Lakini sio huyu.
Amen.
Kwa hiyo nasikia amani sana kwamba viko mahali salama ambapo vitatumika katika Bwana. Hilo tu.
Mungu akubariki sana. Hii ni sauti ya mtu aliye toka gerezani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya tabu yake. Tazama, Mungu mhukumu, msemaji, mwamuzi wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.
Hata huyo mtu aliyetamani aweze kununua kwa bilioni 2.3 alikuwa anataka kuweka visima vya mafuta ili eneo achimbe visima, achimbe visima, au anaweka mafuta. Alitaka kulitumia kwa namna hiyo, lakini nilisema hapana. Tena wakati anataka kulitumia kwa namna hiyo, nilikuwa nimekwisha kulitoa kwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nikaenda kule Mbeya. Nilipofika kule nikapokea uponyaji.
Amen.
Nilipopokea uponyaji niliona kwamba kwa kweli hapana, mimi nitoe eneo langu kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Kwa sababu hata hiyo misikiti yote na makanisa yalikuwa ni maeneo ya watu, au mabarabara yote hayo yamepita katika maeneo ya watu. Na tunayapita sasa sisi. Sasa hatuwezi kusema kwamba mimi siwezi kutoa eneo langu, au watu walitoa, misikiti ikajengwa, makanisa yakajengwa, mabarabara yakajengwa.
Amen.
Mimi nikaona kwamba hapana, la kwangu natoa kwa ajili ya Mungu, kwa sababu ni mali yangu, sijaiba, nimenunua kwa fedha yangu mwenyewe. Ambapo
Watu kwamba kitambaa hiki kitakusaidia, kitambaa ni cha kufutia jasho basi, sio cha kuguru. Eti kitambaa ulicho nacho cha kukuponya wewe? Sio cha kuponya, ni uongo, uongoa. Haleluya. Hatutumii maji ya maiti kunywesha watu na kusema haya ni maji matakatifu ya upako. Wapo wanaotumia ni wengine huko vichochoroni huko. Tunatumia, tunajua neno la Mungu ni mafuta, sadaka ya Mungu hiyo. Neno la Mungu ni mafuta peke yake, inajitegemea, ni limited. Huyo ndiye Mungu, amejaa kweli na amejaa utakatifu.
Ila mwaminie useme maneno ya kweli siku zote. Nimewaambia habari za kuelekea Yerusalemu.
Sasa hayo mazingira unasema kanisa lina uhai upi? Lakini pia mimi nalifahamu kanisa toka 68 ninapookoka, asilimia kubwa ya wachungaji ni watoto. Asilimia kubwa ya washirika na wachungaji ni wa mwaka 2000 kuja huku. Hata hapa nikiuliza, haya wote mliookoka 2000 kuja huku, 2000, 2001, 2002 mpaka leo 2025, hebu simameni wote mliokoka kuanzia mwaka 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 7, 8, 9, 10, 11 na 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25 leo up. Sasa unaona, na wachungaji wenu wako hivi hivi, ni miaka hiyo hiyo. Sasa ninyi ni kizazi cha nne, mmezaliwa bila baba. Ni hicho kizazi cha waamuzi ambacho hakijui Mungu wala uwezo wa nguvu zake. Ndio maana hata wakisikia mtu anauza maji wanaenda, hata wakisikia mtu anasema mje kwenye ibada ya makucha wanaenda, mpaka mtauziwa na mavi ya ngedere. Na hii takwimu nimefanya nchi nzima, nimezunguka mikoa 26 with the same problem.